Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Priska au kwa jinsi ambavyo wamezoea kuniita hapa kanisani Mama Mligo. Tunamshukuru Mungu sana kwa wiki ya wanawake ambalo tulianza tangu ile Jumatatu hadi siku ya leo ni kilele tarehe 21. Kwa kweli tumekuwa na wiki nzuri sana. Tumekuwa tukikutana hapa kwa maombi na mazoezi mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wiki hili limekuwa la baraka sana. Lakini siku ya kilele leo imekuwa ni nzuri zaidi. Tumefundishwa na mama yetu, Mama Askofu, kuhusiana na utumishi wa mwanamke au nafasi ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke ambayo inahusika katika jamii, inahusika katika kanisa na inahusika katika familia. Tumejifunza mambo mengi, kwa kweli tumesikia kubarikiwa sana, na hasa mimi nilijifunza kwa mwanamke Abigaili ambaye aliokoa nyumba yake kwa sababu aliona mume wake ni mpumbavu, lakini yeye kwa hekima yake akalinda ile nyumba au akalinda ile familia kwa ile hekima na busara ambayo Mungu alimsaidia. Na pia nilijifunza kwa huyu mwanamke Esther ambaye alijitoa maisha yake akaingia kinyume na utaratibu, akaenda kwa mfalme, akaenda kuomba kibali kwa mfalme. Mwisho wa siku aliokoa pia taifa lake ambalo lilikuwa linaishi katika ile nchi ya ugeni wa mateka. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo tumejifunza siku ya leo. Kwa kweli nitamani niendelee kuwepo kusikiliza neno la Mungu, lakini basi muda hautoshi. Ila tunasema Mungu aendelee kuwabariki baba na mama Askofu Mulenga kwa namna ambavyo wanatumika katika utumishi wao. Tunajisikia kubarikiwa sana. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya leo ilikuwa kilele cha wiki ya wanawake kitaifa, na katika kanisa letu la FPCT Tanga mjini tumepata neema ya kufundishwa na mama mchungaji kiongozi ambaye pia ni mama wa mchungaji wetu mkuu, askofu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania. Na kwa neema ya Mungu tumeweza kujifunza mambo makuu matatu ambayo tumeambiwa mwanamke anahusika na ana majukumu katika mambo makuu matatu. Mwanamke anaweza kafanya kazi, akahusika kifamilia, lakini pia kijamii, lakini pia kikanisa kwa ujumla. Kwa hiyo mwanamke akijua nafasi yake katika mambo hayo matatu inamsaidia yeye mwenyewe moja, lakini inasaidia taifa pia la Tanzania na inasaidia pia kanisa kusimama. Kwa hiyo mwanamke anapaswa ajue nafasi yake. Tunawaona kwa ajili wanawake wazuri waliosimama katika nafasi zao wameponya familia zao. Wanawake waliosimama katika nafasi zao wamesababisha kanisa likakua. Wanawake waliosimama katika nafasi zao wamesababisha jamii ikamfahamu Mungu, lakini jamii ikasimama katika ukweli. Wako wanawake ambao walifanya vizuri kama Esther. Esther alifanya vizuri kuingia kwa mfalme kinyume cha taratibu, lakini kwa kuingia kwake kwa mfalme ilifanya taifa lile likaponywa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba tumekuwa na wiki la mwanamke kuanzia ile Jumatatu tarehe 15 tukahitimisha leo tarehe 21 mwezi wa 4 2021. Tunapenda kuchukua nafasi hii pia kumshukuru mchungaji wetu Baba Askofu Stephen Mulenga kutupatia nafasi hii wanawake kuhudumu katika ibada zote. Tumeweza kuhudumu Jumatano, tumeweza kuhudumu Ijumaa na leo Jumapili tumeweza kuhudumu. Tumepata mengi ndani ya wiki hii, lakini kwa siku hii ya leo tumepata nafasi ya mwanamke. Tumepata ujumbe unaohusu nafasi ya mwanamke, kwamba mwanamke anaweza akakuwa katika nafasi kuu tatu ambazo mama yetu mchungaji Stephen Mulenga aweza kutufundisha kwamba anaweza kuwa katika nafasi kijamii, kifamilia na kikanisa pia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu ni Shangwe Mfinanga, ni mshirika wa kanisa la FPCT hapa Noveti, barabara ya pili. Leo ilikuwa ni kilele cha wiki la mwanamke kitaifa. Kiukweli kilele hiki kimekuwa kizuri sana kwa sababu tumeona wanawake mbalimbali ndani ya kanisa wakifanya huduma mbalimbali na vipawa mbalimbali ambavyo Mungu amewajalia. Wanawake wameonyesha uwezo wao katika kumtumikia Mungu. Aidha pia tumekuwa na neno zuri ambalo amefundisha mama yetu Mama Askofu Mulenga, neno ambalo lilihusu nafasi ya mwanamke. Na katika neno hilo tumeona wanawake mbalimbali katika Biblia ambao walikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa, wanawake ambao walisimama katika nafasi zao. Mfano mwanamke Esther alifanyika kuwa ukombozi kwa taifa lile, lakini kuna mwanamke mwingine Abigaili alimwokoa mume wake asiuawe. Kwa hiyo tumeona nafasi ya mwanamke inaanzia katika ngazi ya familia, lakini katika ngazi pia ya taifa pamoja na kanisa. Kwa hiyo tumekuwa na ibada nzuri sana, wanawake wameonyesha uwezo wao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Na kama ambavyo Waswahili wana msemo wao wanasema kwamba ukimwelimisha mwanamke mmoja unaelimisha taifa zima. Asante sana.